Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Leo kuna story ambazo zina trend ambazo zinamhusisha msanii Country Boy baada ya kuweza kujiondoa katika record label ya Konde Gang. Tunafahamu msanii Country Boy aliweza kusainiwa katika record label ya Konde Gang na sasa hivi ana takriban miezi 7 ambayo ameweza kufanya kazi na Konde Gang. Lakini siku hii ya leo ameweza kutangaza rasmi kwamba yeye kuanzia sasa sio msanii ambaye atakuwa akifanya kazi na uongozi wa Konde Gang. Sasa swala hili limeweza kuwashangaza watu wengi na wakaanza kujiuliza kwa nini Country Boy ameweza kujiondoa katika record label hii ya Konde Gang wakati alikuwa tayari ameshaanza kukaa katika mstari, lakini pia kukutanishwa na kolabo za wasanii wa kimataifa kama kina Davido na wasanii wengine wakubwa ambao wanafanya kazi vizuri nchini Nigeria. Sasa siku hii ya leo bwana Country Boy ameweza kufunguka mambo mazito na kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo aliweza kuvisaini katika mkataba wake wa Konde Gang havikuweza kutimizwa, lakini pia hakuona faida yoyote ya kuendelea kuwa katika record label hiyo kwa sababu alikuwa anaona ananyonywa, na anasema kwamba katika kazi zake ambazo alikuwa akizifanya basi alikuwa anapata 7% tu ya kile ambacho alikuwa anakipata, kutokana na kwamba Harmonize aliweza kumueleza kwamba kwa sasa hivi bado anatafuta faida, baadaye atakapokaa level na muziki wake utapokuwa mkubwa basi ataanza kulipwa 35%, ambapo yeye Country Boy aliona kwamba si sahihi kuweza kuendelea kubakia katika record label hiyo kutokana na kwamba 7% zilikuwa ni ndogo sana, na amesema kwamba hajashurutishwa na mtu yoyote kutokana na kwamba ameona kwake haina manufaa, hivyo basi akaamua kuweza kujiondoa mapema katika record label hiyo, na amesema kwamba sasa hivi yuko huru na record label ambayo itakayomhitaji basi itabidi ije na mkataba mzuri tofauti na ambao alikuwa amepewa katika record label yake hiyo ya zamani ya Konde Gang ambayo inamilikiwa na msanii Harmonize. Hilo ndo swala kubwa ambalo ameweza kulisema msanii Country Boy kwamba alikuwa akipewa 7% ya kile anachokipata kupitia mziki, hivyo basi akaona kwamba anaifaidisha lebo na yeye kimuziki akui kwa aina yoyote. Lakini tunakumbuka kuna kipindi aliweza kupost picha akiwa nchini Nigeria na akasema kwamba wana nyimbo mpya inakuja baina yake yeye pamoja na Davido, lakini tumeona ameweza kujiondoa katika record label hiyo na nyimbo hiyo haijaweza kutoka. Nini maoni yako sana swala hili? Je, unahisi kwake ni sahihi kuweza kujiondoa katika record label hiyo kutokana na kwamba ilikuwa ni mapema sana yeye kuweza kuamua kuondoka? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu ambaye bado hujasubscribe kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja.